Leo ni siku nzito sana kwetu. Tumefikwa na msiba mkubwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu na sisi sote marejeo ni kwake. Macho yetu yana machozi kwa kumpoteza baba yetu, babu yetu, rafiki yetu, mzee wetu. Lakini yote haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu na safari yetu sote ni huko huko. Siku mbili hizi tumesikia watu wengi wakimzungumzia mzee wetu na amewagusa watu wengi, lakini utu wake unaweza kupimika ukimtizama kama baba, kama mume, kama mwalimu na kama kiongozi. Akhlaki yake haijabadilika katika kazi zozote hizo anazofanya, majukumu yote. Kama baba yuko vile vile, kama mume ni mume bora kwa mama zetu, kama mwalimu ni mwalimu wa kujitolea kwa hali ya juu na kuhakikisha wanafunzi wake wanaelewa. Na kama kiongozi, kiongozi alikuwa kiongozi wa haki, alikuwa kiongozi mkweli, alikuwa kiongozi jasiri. Lakini ningependa kugusia moja ambalo ni munasaba zaidi katika kipindi hichi tulichokuwa. Ndani ya nafsi yetu, marehemu baba yetu alikuwa mwanademokrasia wa kweli. Tuna baadhi ya viongozi demokrasia tunaiimba ni kama nadharia, lakini yeye ndani ya nafsi yake, imani yake ni demokrasia. Alikuwa hatishwi wala hababaishwi na maoni mbadala na ya kwake. Alikuwa yuko tayari kumsikiliza kila mtu na kidhati kabisa alikuwa akiyapokea. Kwa kweli hilo ni somo kubwa hasa katika kipindi hichi tulichokuwa nacho leo. Tuwe wawazi, tuyapokee maoni mbadala na isiwe utofauti wetu iwe chanzo cha mfarakano. Mheshimiwa Rais, sikuja kulia, nilikuwa nasimama hapo nasema na nafsi yangu, Mwenyezi Mungu anijalie nisitie aibu. Kazi yangu kubwa ya leo kwa niaba ya familia ni kutoa shukrani.